Nini umeleta babe?
Yeah, sorry.
Sorry. I'm sorry, babe.
Usimtandike.
I'm sorry, babe.
With you.
I'm sorry.
Una date myself. No, don't touch me.
Ah,
Usinishike wewe.
Twende tuongee kwa nyumba,
tu baby girl.
What is wrong with
babe.
Baby girl.
you?
Twende tuongee kwa nyumba.
Aki venye nimeng'ang'ana na wewe.
Please, twende tuongee kwa nyumba. Please, I'm sorry.
No, sitaki.
Twende.
Nipenda maji hawa wasidhani hatunawarekodi watusi vipi. Mambo ni mengi. Sasa hivi mmesubscribe mzito?
Nini?
Hamna habari bana. Na nyinyi wa Kenya.
Subscribe nini?
Nisikie. Hamjoni hizi sura pale?
Hello. Sijai kama
Ah,
Umeona pale mami?
cross.
kama nimeshaikuona
Wapi?
TikTok.
Uko sawa. Mkubwa wewe ndio hater bana. Wewe ndio hater lakini sawa. Mazee, acha niwa karibieni tu niwaambie kuna competition tuko nayo. Hii ndi timu yangu hapa. Pia mnaweza msalimia. Siko solo, tuko na ka competition ya Young Content Creators in SA, Johannesburg, happening December. Ndugu yangu na represent Kenya. Ni aibu iliyoje aje kama kwetu kwa bedroom yangu sijulikani na nimenominatiwa kwenda kurepresent wa Kenya kushindana na wa Nigeria. Nigeria kwanza ni wengi na wako na subscribers wengi. Mimi Mkenya hadi wa Kenya wananiambia wanijui bana, unaona vile ni aibu. Alafu nikienda huko mtanirosta tu, kijana ametoka wapi? Hatujaiona mtu kama huyo. So mimi nawaomba, sitaki kuwa waste ya time.
Mhm.
Najua mnapelekana out ama si demu wako, si bibi yako.
Huyu ni mtu wangu.
Oh, congrats kwanza.
Oh,
Unajua siku hizi upate tu mtu anatembea na bibi yake, hiyo ni real love ama ni lombo top.
kabisa.
So mi nawaomba one two bana, mkini subscribe juu hata madama akisema ashainiona niko very sure jasa. Ama unajua ni nani? Hebu guess jina. Guess jina naweza kasirika nikupatie ka lunch hivi. Kiguess jina vizuri.
Sikumbuki jina kwa but no.
Kumbuka tu, kumbuka tu, kumbuka tu wangukie.
Comedian Flavor
Comedian Flavor.
ama niko.
Uko somewhere right, uko somewhere. Karibu hivi msigongwe pia. Umesikia Comrades Flavor?
Oh, okay, yeah.
Comrades Flavor,
Wow.
Clever.
the only flavor in the city. The rest are spices.
Oh,
Yeah.
Mjasikia kitu kama hiyo bana?
I
Na mnatoka hometown na mimi pia natoka hometown.
Tumesikia.
Ama huko around si kwetu.
Sasa ni tuko around tunakaa.
But hamjakaa huko sana. Siku hizi ma buildings zimekuja mpya. Ndugu yangu, buildings zimekuja mpya hadi ma couples wako wengi sana huku hiyo. Mmekaa huko miezi ngapi hivi? Sidhani kama mmekaa hapa mwaka. Ningeshawaona.
Sijakaa sana.
Usiniulize vile naweza kujua wageni na vile siwezi jua, but nikiwaona mjakaa. Imefika miezi
9.
9 hapa huku huku.
Mm. Mm.
yeah.
Kumbe nyinyi wa Vyele, acha niwaamini Mluya, sio salamu.
Na si ni wenyeji.
Kumbe nyinyi wenyeji.
Si ni wenyeji.
Yeah.
So mi nawaomba tu, najua labda mjai niona ama sijui kama mnapitanga hapa na Mercedes Benz imepigwa tint, so si hamnionangi. Fikeni tu mtandaoni kwanza, ndio niwaeleze tu.
Okay.
Fikeni mtandaoni, nataka mnisubscribe basi.
Okay.
Eh, tutaitwaje YouTube?
Wapi?
Tutaitwaje Comrades Flavor, the only flavor in the city, na watu hawatujui ba, kumaanisha hata offers zetu hamjaipata. Ai, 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 mna lose ala.
Sijawahi.
Unaona channel yenye unaona tuko at 100
480 subscribers.
480.
80K. Unajua umesema 80 kama tuko tu watu 480
Comrades Flavor.
80, 480.
480
80K.
Yeah.
subscribers.
Ah, asante.
Si ni hii hapa.
480K mami, usiseme 480.
Yeah. Hii hapa.
480.
K K 1000 mnaacha kwa nini?
480,000 subscribers. 480K.
Mhm.
480,000. Okay.
Okay.
Tunataka tufike 1 million bana. Na pia nikiangalia mchuano watu nimewekwa nao siwaogopi sana.
Okay.
Mm.
Naezana na wao tu ni mundu kumundu, sisi watu ogopangi, tulizaliwa kumenyana na watu. Na nikiwa na jeshi kama nyinyi mkinisupport na msisubscribe mkose kuwatch.
Cool.
Ndio maana leo nao mtu ameni ni vizuri niwaambie. Mimi leo nimeletwa hapa na wasponsa wangu wakaniweka hapa. Steve juu vitu zetu mara mingi ni za couple ukiona.
Mm-hmm.
Wakaniambia we kuja kwa hii barabara. Kaa hapa hadi jioni. Couple utakutana nao wenye wanapendana vizuri. Wanataka unapenda movies?
Yeah.
Unapenda movies?
I like watching series.
Thank you. But hii itakuwa movie IMAX 3D, 3D screen, Two Rivers.
Na kuku kadhaa na vitu kadhaa compliment. Wakaniambia ni eke hapa, nikipata mmoja wenye watakubali hiyo offer wapelekwe to Rivers na gari yao pap na mrudishwe kama guest na mkule vizuri, niwaachie. Sijui kama mko interested ama mko interested. Kazi kwenu, uliza mzee, mzee aulize, isiseme ni mimi nimewaforce.
Sawa. Mama hapa tuendelee na safari.
Na ni two movies, unaweza split kama ni Friday, si leo, Friday na Saturday.
Hizo manguo.
Mama twende. Mimi utachelewa.
Si leo ni kukubali tu offer, si leo.
Haitakaa ama ita.
Mi nasema kama mtataka movie hiyo Friday na Saturday.
So unataka tusimame hapa?
Kwanza kama mnataka movie, unajua nawapeleka step by step, ndio mniambie na hii movie inakujaje.
Oh,
Movie ni Saturday, Friday.
Oh,
haina shida.
unaonaje?
Niko sawa, haina shida.
It's okay.
Mnapenda, sitaki ikae nimewaforce.
Ah,
Kwa wapi hapa?
Uko sawa.
Sawa, si sawa.
we are just walking, tumekuwa tunatembea hapa.
Kwanza ambia watu wa subscribe, mkubwa kuja uambie watu. Wewe unakaa YouTuber pia kwa umbali, kuja tu na hapa. Mami ama mami ndiye akuje juu, acha mami akuje juu. Anasema gentle lady, mami, ambia watu wa subscribe to hii channel, wa show love. Alafu unafanana na msichana, najua sitaki kukuuliza, labda ni uliza mzazi wako, karibia tu.
Okay.
Wapi? Hapa. Awambie wa subscribe tafadhali. Road to 1 million subscribe. Maybe watakusikia. Shika tu mic. Ongea na wao, zungumza na mfano.
Okay. Hello guys. So kindly subscribe kwa Comrade Flavour's YouTube channel. They are on the road to 5 to 1 million subscribers.
1 million.
So kindly subscribe. Yeah.
And you may win yourself a lot and lots of things.
And you may win a lot of us.
Which of mbuzi people can always win.
Unaweza win hadi mbuzi.
Movies na vitu mingi, especially approaching December na tunaingia Black November, things are good. Na mimi siwezi waacha hivyo bila kuwapanga. Waambie wa subscribe ndugu yangu.
Guys, subscribe.
Sawa tu.
We need you to subscribe. We are heading to 1 million.
1 million? Yeah.
1 million viewers. So please, guys, subscribe, like, and there are more things there to.
Thank you. Na msituangushe guys, by the way I'm speaking to you, road to 1 million subscribers, and tembea any day any time around, you may meet me, utafurahia. Watu hufurahia. Utapata either flavor, si atupatia ni chili. That is the only spice tumelack kwa hii content, but many people say the highest, the outstanding flavor in this content ni chili, pilipili. Ati inawaila sana, lakini sitaki kuila watu sana. Inakuanga juu ya tabia zao. Unajua in Kenya you find that many people pretend. You are with your partner, unapata uko na ushafanya mambo kwanza.
Hiyo,
Karibia tu, karibia tu. Hii ni yetu, ushafanya mambo ama bado mnacheza cha mama bado? Ushafanya mambo hapa ndani ama bado?
hey, bwana, hiyo ni mambo yetu.
Asema tu, sema usiogope.
Eh?
Usiogope. Kimwana.
Sasa unajua tu tuwezi kosa, tuwezi kosa.
We ni Mluya. Wewe unakaa Mluya, huwezi cheza. Kuna mtu, kuna mgeni.
Eh? Kwa nyumba.
Kuna mgeni ama bado?
Kuna mtoto mmoja.
Mko naye?
Eh,
That's my G man. Mmoja ama wawili?
mmoja.
Ongeza mwingine ndugu yangu.
Ai, bado.
Tukikutana next year such a time.
Hii economy ya Ruto
Economy itajisort. Pesa inatafuta pali shida iko.
napambana na huyo mmoja kwanza.
Bado mdogo, ni mdogo.
Ni mtoto ni old?
5 months.
Oh, ni wajuzi juzi.
Mm.
Eh.
Oh, wow. Boy ya mademu.
Dem.
Ndio. Ni hii nataka kuulizia tu ni wake ama si wake, na usinidanganye.
Ni wake of course. Ai.
Mgo watu uchezwa bana, ni Nairobi.
Mtoi ni wangu, mtoi ni
Hapana, ni wake.
Wewe unajuaje?
wangu.
Ah, watu ndio hujua ukweli.
Eh, mtoi ni wangu. Mi nimekuwa pale.
Si hadi wanakuanana.
Ah, chana kwanza hiyo kitu ya kufanana ndio sipendi, hadi wanafanana. Ah, watu ndio udanganya.
Eh.
Huko shoni wapi?
I'm 100% sure ni wangu. Nimekuwa pale, everything najua ni wangu.
Sijui kama umesikia WHO. Who?
Definitely.
Umesikianga kitu inaitwa WHO?
Mm.
As nini ya UN, one of the nini za UN,
Eh.
Yeah.
United Nations, WHO,
Mm.
Yeah. Mm-hmm.
World Health Organization.
Mm.
Yes.
Hii nao mtaogopa. Unajua nimewaambia ya IMAX, sasa acha tuende kwa WHO. Mkubwa karibi hii hatutaki watu wanaisikia sana. Karibu. World Health Organization Bag iko wapi?
Yes.
Bag iko? Oh, iko hiyo saa. Tulia tu nayo hapo kwanza. Wasi faint, wanaweza faint. Nimeona wata faint. World Health Organization imetukujia na kistaff inaitwa DDNA, Digital DNA. Najua si mambo mnataka kusikia sana, but reason being there's a lot of siku hizi kuna a lot of single fathers na single mothers.
Yes.
Si kupenda kwao, but one of the reasons mbona kuna high rise ya single fathers na single mothers, one, women when they deliver wanaekelea mtu ako na pesa, wanazaa na person Y mwenye ni poor and good in bed, wanaekelea person X mwenye ni rich and poor in bed.
Anaekelea mwenye ako na pesa.
Ya our mind bora you can take care of the kid, sisemi wewe.
Just in you.
So nilikuwa nasema hii digital it's very painful, inakuja na reality instant, amulipi, iko sponsored for real men who are very strong and wanaweza kubali hiyo kitu mbele ya screen. Unaweza kubali tuifanye DNA?
DNA yangu
Sasa niulize mama ya mtoto kama ni wako.
ya mtoto. Ah, mi niko sure tunaweza ifanya.
Wow.
I'm 100%.
Bro, mimi nakuonya mbele ya kamera, don't be so sure. Wanaume ulia hapa, ni yeye ujue ukweli.
I'm sure.
Unaona mami hata ananigonga mguu kusema yuko sure. Uko sure?
Hakuna.
Niko sure ni wake.
Nilete machine,
Unaweza leta machine but ni wake.
nilete tupime.
Yes.
Are you strong bro? Because I have to give you even disclaimer, hata pre-counseling ni important.
Mia mia mia. Mi niko sure.
Juu naweza kukuharibia appetite ya the whole day.
Niko sure na mtoto wangu, mtoto wangu. I'm 100% sure.
So I can just proceed and then do it.
Yes.
Yeah.
Make up for how long? Kwanza.
Tumekaa 2 years.
Now assuming it turn out vile I will expect, what will you do?
Like kiaje ama
It turn out ati mtoto si wako. Lazima uulizwe, hata ukienda kupimwa HIV AIDS, hata ukiwa sure, you have to ask assuming.
bro, mi mtoto najua ni wangu ama ni
Assuming tu sasa tushakubali ni wako, assuming si wako.
mimi si wangu. Hey, nitakaaje
Hiyo ndio sasa nataka kuanze kufikiria.
ati ya mtoto ikae mtoto si wangu. Eh?
Niaje mzito? Naweza pitia mseme hai pia, ni free tu. Sawa sawa. Ni mchwano watu waogopa si mchezo.
Eh.
Wanajua niko na bag ya DNA hawajui. Juu saa hizo akikuja tu ajaribu hiyo chips haita test tena the same. Chips itakuwa kali. Waru saa hizo ina test pilipili. Ushai heartbreak hiyo?
Yeah, kiasi.
Ulikula na huyu ama mwingine yule wa before?
Huyo hajawahi.
Oh, to nani huyo alikuwa heartbreak? Alikucheat ama alifanya nini?
Kiasi tu alicheat kiasi.
Ulilia?
Sikumbuki.
Utakumbuka siku moja tu. Ukiendelea hivyo utakumbuka. Ushai heartbreak hiyo?
Mimi
Ama wewe ndio una heartbreak?
hadi mi nimeheartbreakiwa like but nikiwa shule when I was still, huh?
Ulilia? Ulilia?
Hey, mapenzi na umanga.
Sasa leo ndio utalia zaidi.
Right?
Ile ulikuwa ushaangalia simu ya bibi yako kabla niende DNA?
Kwa nini?
Naanzanga hata na simu. DNA ya simu ndio muhimu kwa.
Simu yake inaingianga everywhere.
Ah, tulia leo sasa nikupange. Kuja tu. Sijui kwa nini unapenda kutoroka kujua ukweli. Uko na simu hapa?
Mm.
Tuiangalie.
Ni sawa, sina shida.
Leta leta. Hii acha niweke huyu njindi akue microphone person. Ukumbuke kama ulilia ulie leo. So angalia ameandikia mtu amuoni. Hey.
Guy.
Hey, ina heart. Umesikia kitu ina heart? Oh, mzito mnataka kuifunga juu. Nilikuwa nataka huyu kijana lie kwanza ndio hata mkifunga. Huyu anagongewa hapa naamini.
Bye. Kweli.
I sijaigongewa.
Namwambia hapa ni kubaya, hawaamini.
Hii sijaigongewa.
Hivi.
Hatu huwezi gongewa.
Ai, nani atanigongea sasa?
Haya. Unajua hii tutaiweka bayana. Tumwambie ukweli ama tunyamaze?
Mwambie ukweli juu hakuna kitu utapata kwa simu yangu.
Tumwambie ukweli. Uko na handkerchief?
Eh?
Tumwambie ukweli kwanza.
Mwambie ukweli.
Hawa watu dada.
Eh, hmm?
Na wananyamaza. Wananyamaza. Saizi unakaa tu fala. Hata unapata wengine hadi wanakuita fala, lakini kwangu uchungu. Anakongwa na bado anakuita fala mbele ya mgongi. Na chailod. Anakongwa na bado.
Hapana.
Kuna mtu ashaitumia simu yako?
Hapana, si maybe tu sometimes habi akishika simu.
Ni habi tu. Sawa. Ukipata another malombo talk zingine ni either habi ametumia simu yako kucheat. Kubwa nao stay strong. Sasa hii sasa sekta tunaingia. You are allowed to be weak juu si rahisi. Nipeleke kwa messages. Nisaidie kukupata in short. Help,
Message normal.
help me find it. Naanza na heavy words like horny.
Huwezi pata hizo message.
Search. Ah, iko hiyo. Unauliza did you come inside? Nacheka. Haya. Haiko hiyo. Unasema squat. Haiko. Tunaenda mbona nazisahau. Pregnant. Iko but si important one. Zile zenye zilifaa kwa watu inafaa sana. Twende Boshon. Kasina kafansi. Yeah. Boshon hai
Sasa saa ngapi sasa na niko na mtoto mdogo.
kitu kondo. Hizo vitu zinakuwa kwa simu za watu ya ule CD. Haiko. Iko sawa. BNB. Nana.
Hakuna kitu nikwambia.
Bado naninyesha.
Bado nanionyesha sana.
Lakini ukimaliza utamchanganya kidogo.
Hapana, siwezi.
Yaani kasuri Mluya unafanya kazi nzuri.
Hmm? Nilikwambia,
Sijaona hitilafu.
nilikwambia huyu ni wangu.
Hebu yako pia. Kabla tuende DNA lazima tuwapite. DNA ya kwanza ni nini?
Yangu haina issue.
Hapana, sijaona ya madamu alafu ni kwako, si ndio?
It's true.
Yeah. Huwezi angalia paka uache panya.
Yangu iko sawa.
Tuangalie panya. Hata mimi naona iko sawa kama yake, mimi pia nilikuwa naona iko sawa.
Mpe tu angalia haraka haraka tuende. Ndio tusichelewe.
Babe, kwani uniamini?
Ah, nakuamini but sasa simu venye tu yangu umeona like ndo at least tumalize twende
Ana kwa nini?
Hmm?
No.
tusichelewe.
Mkubwa, mbona unatetemeka kwa ya?
Ah, yangu haina mambo.
Wajua mambo tutaangalia.
Kuangalia na mami pia. Tumesikia vile hizo words nimekuwa nikitumia zinazidi. Ndio tutatafuta tunazikumbuka.
Si, okay.
Hizo kiasi tutaweka tu zenye nimesahau, si niko hapa. Mtu yeyote anatumia simu yako lazima tuseme ndio kusikuwe na excuse.
Hapa. It's just mimi.
Unakumbuka word gani zenye tulitumia?
Pregnancy.
Pregnant. Tatuweke pregnant. Iko
Eh?
pregnant iko. Okay, kuna ingine kwako but hiyo si hiyo. Sasa
Okay.
kuja kidogo tu mkubwa, imagine sijui pesa mtebu kuja. We tulie, mwambie tulie, hii ni yangu na wewe.
Yeah.
Unless anajua kitu ameandika.
Haina ile bro.
Huyu asicall sahi. Tulia tu, tulia tu, hakuna call tunachukua sahi. Kuna message hapa kwa mtu anaitwa Emma. Ati emergency 3rd August, we have to be worried. It's 3 weeks emergency only my periods na ni first time. I think I'm pregnant and worried but nilikuwarn tutadu kakoliwa. Aki mimi siwezi tulia. I'm so worried na sis akijua sijui
Wait, sis.
tutauliwa. Nilikuaminia vizuri tutumie condoms ukakataa.
Hey, hebu ngojea kwanza. Like, hebu ngojea niangalie hii namba.
Tutumie condoms.
Sis yangu
Hey, kanisizi yako ndio yako pregnant.
Kai. Si hii namba ni ya sis yangu.
Hebu tusome tu message. Mimi sijui but tusome tu ndio watu pia waone. Imeanza hapa. Utakuja na kazi hapa na hapa tulia ati siwezi relax. Alafu hapa ilikuwa total inakuja 6500 before medicine. Wamesema lazima wafanye scan ndio wanipatie medicine perfect yenye wako sure itaosha everything. Ati what huwezi bargain, imagine I only have 3K. Yoni boy wakati kuwa serious, you know so well I have no one to ask for money. You sort things out cause it's only my sis who can save us here. Na course. Well, mkuu kuja hata mimi nione ni raha. Si
Kai. Hebu nione namba tena.
mimi nilikuwa wedding.
Hebu nikuulize hizi, what is this?
And this
Usiniambie babe, usiniite babe. At this point just call me my name. Hiyo ni nini?
hizi ni nini?
Ni nini? Huyu si ni sister yangu.
I was
Ayua.
better kuongea.
You are si uno usinishike. You are mbona anasema mambo eti ya kuongea nini?
We are going to talk. Tuenda kuongea hii.
Kuongea nini?
Stay nawe.
Mimi ndo mimi nimefanya nini bro?
No, just explain. Just explain it.
Babe, usishout.
Hata yake umesema.
No, nitashout.
Usishout, bro.
No, usinikaribie wewe.
Wait,
Usinikaribie.
we are going to talk.
Babe, who is your babe?
Wait, wait, babe.
Ah, no.
Ona, ilikuwa, let me tell you.
Hey.
Let me tell you.
Hey.
Ona, babe, number two.
Kai, ati Ooh. No, don't babe me. Nini?
It wasn't
So unadishi mpaka my sister.
babe, si jamaa siuongee na yeye tu kiasi.
Unadishi mpaka my sister.
Nimwambia ni mimi hata sijui hata hizi story.
Ni venye
Unajua hata mimi nimeshtuka vile mnashtuka.
Ni venye nini?
Sasa kwa wapi?
Aki sister yangu ako kwa nyumba, nilimleta sister yangu kwa nyumba after
baby nili
Mm.
nimejifungua ndo anisaidie saidie kazi, mi nikienda vibarua. So right now she's at home na anakaa na sisi for the past 5 months zenye mtoto wetu ako 5 months.
babe, hey bana.
Ni mdogo ama mkubwa wako?
She's my younger sister.
I'm sorry babe. I'm sorry. Hey bana, hii ni nini umeleta babe?
Yeah, sorry.
Sorry. I'm sorry babe.
Usimtandike.
With you.
I'm sorry babe. I'm sorry.
Unadish my sister. No, don't touch me.
Ah,
Usinishike wewe.
Twende tuongele kwa
What is wrong
baby girl,
nyumba babe.
with you?
baby girl, usimu.
Leo tuongele kwa nyumba babe. Twende tuongele kwa nyumba babe.
Unadish my sister, unaambia I'm sorry.
Twende tuongele
Unadish my sister alafu unaambia I'm
Mkuu acha
kwa nyumba.
sorry. No, tuna nyumba yetu tutaongea.
Bana wewe buda.
acha nikusaidie. Acha nikusaidie juu nitakuwa chapo ni atakupiga.
Sasa umeleta issue. So umeleta issue.
Si wewe ndio umekubali.
Issue.
Sawa mo.
God,
Sasa man umeleta nini hizi bro? Hii nini umeleta?
you unadish my sister.
Cheki si Babe, please, I'm sorry.
Yaani after love yote yenye nimekupea, guy.
Babe, let's just go and talk to the house.
No.
Twende tuongelee kwa nyumba, usiongee na nguvu. Hebu sio sishani. Watu watasikia babe.
Ah, nitashout.
Watu watasikia babe.
Nitashout, usiniambie nisishout.
Bro, babe.
Sema ni pole.
Fanya aje babe? Twende tuongee kwa nyumba.
Aki venye nimeng'ang'ana na wewe.
Please, twende tuongee kwa nyumba. Please, I'm sorry.
No, sitaki.
Twende tuongee kwa nyumba babe.
Sitaki.
Acha relax, acha relax.
Please.
As far as I'm concerned, by the time tumemaliza hapa, hakuna nyumba yenye tutakuwa tunaishi pamoja. Aki venye nimeng'ang'ana na wewe.
Babe, I'm sorry.
Aki unaza job nimekuvumilia.
I'm sorry. I'm sorry, babe. I'm sorry.
Aki imagine venye tulikuwa tunaenda hivi. Tulikuwa tunaenda tuone wazazi wetu juu hana job na dada anakuanga na boda kwa nyumba. So no, hapana, wacha nionge.
Hii mtoto wetu tunaenda kuongea. Stop shouting.
I will shout.
Watakuambia wapi? You are exposing.
I will shout. So akakuwa ananiambia niongee na my dad ampe boda afanye kazi juu hana kibarua.
Una expose maisha yote wewe.
And for the moment sasa mimi ndo naendanga kibarua mara nguo mara
Hebu acha kushout, acha kuongea kwa nini kwa barabara.
we ni okay.
Tuko kwa barabara. Sasa huu ni nani?
Ungefikiria hivyo before udishi my sister.
Huu ni nani? Si tuende kwa nyumba tuongelee kwa nyumba.
Tu ni nani? Wewe ni mtu mwenye ametu maybe Mungu amenitumia ni job.
Tuongelee kwa nyumba.
We, kai. Hi Jesus. God, yani venye nimekuvumilia tu hivyo. Yani imagine hadi wazazi wangu walikuwa wananiambia nisiolewe na yeye juu sasa alikuwa hana job, ana mbele, ana nyuma, hadi alikuwa anakaa kwao.
Babe,
Tung'ang'ana mpaka tukarent nyumba. Barongo akaniambia sasa ukiolewa na huyu mtu na hana job mtaishi aje? Mimi nikasema I'm married because I love him.
babe, I'm sorry. I'm sorry, babe. I'm sorry.
Because pesa itakuja baadaye and we'll build a future together.
Sorry, babe. I'm sorry. I'm sorry. Hebu twende kwa nyumba. Let's go and talk. Hebu twende tuongee. Please.
Usinishike, usinishike.
Please.
Shame on you. Yaani unadishi mpaka my sister.
Kwani hizi ni nini umeleta bro? Hizi ni nini umeleta?
Hata mimi
Sasa ni nini umeleta bro?
Yaani
sasa
Ah,
imagine mtoto wetu ako 5 months.
babe, huyu mtu hatumjui.
Mtoto wetu hata hana mwaka.
Hata tuachane na hizo vitu zao, twende, hebu twende kwa nyumba.
Ndio maana unapendaka kushinda kwa nyumba.
Twende, I'm sorry.
Eh?
Twende kwa nini?
Ndio upate chance.
Hebu twende kwa nyumba tuongee.
Eh? Ndio hadi imagine mpaka ananitianga vibarua ati oh babe, mama no listen, hapana.
Tuko kwa barabara. Babe, tuko kwa
Mpaka naambia oh babe, mama Karo na nguo za kufua si uende ufue tupate pesa.
babe, babe, tuko kwa nyumba.
Kumbe unanitumanga vibarua ndio ukuje udishi my sister.
Babe, hapa ni kwa barabara.
Wewe ni mwanaume aina gani?
Babe, unaniibisha. Unani Babe, I'm sorry. I'm sorry, nisamehe.
Mm-mm.
Let's go and talk.
Ai, ai.
Twende tuongelee kwa nyumba hii vitu we sort love.
No, hakuna nyumba yote tuongelea hapa hapa.
Hii mambo iishe.
Aki imagine is that fair bro?
Babe, tuko na mtoto babe.
Aki venye nimeng'ang'ana.
Tuachane.
Imagine mtoto yuko 5 months.
Tunaenda checking.
Mtoto hata sijamaliza kunyonyesha.
Emma ataenda. Okay, tutafanyaje?
Na venye imagine 5 months.
Emma ataenda kwa nyumba. Emma ataenda home.
Enda home wewe ndio unimleta.
Tutam
Ulikuwa hata na fare ya kumleta wewe.
Babe, I'm sorry.
Wewe ndio unamlisha.
I'm sorry. I'm sorry.
Wewe ndio unamlisha.
Babe, I'm sorry.
Sio mimi nawalisha.
I'm sorry, babe. I'm sorry. Samehe. It wasn't.
Yaani ukaona tu watu wote ukaona kujia my sister.
Hey, bana. Sasa hii ni nini bro? Ah, cheki.
No. Mi siwezi.
Hebu twende.
Ni bora hata ningesikiza my parents.
Twende.
Kwanza hakuna bodaboda yote utapewa wewe. You men are so ungrateful. Kai. Bora hata ningeachana na wewe. Sasa nini nilipata?
Nini umeleta? Ai. Cheki babe, ona. I'm sorry. Tuenda kuongea hii mambo naenda kukusema.
Kuongea nini?
We still have a kitu tunafaa tulee babe.
Kuongea nini? After umepea ball my sister.
Achana na story na Emma.
Kuongea nini? Hey, hujampea ball umempea nini?
Babe, tunampatia ball.
Umempea vitu. Ha? Hey God.
hapo mi hapo siwezi kukutetea, nimenyamaza tu.
Bruce ongea naye basi.
Umehatu msichana sana.
Mwambie tuende kwa nyumba. Babe, tuende kwa nyumba ama mi niende basi nikam tuongee basi.
Oh. And after everything.
Babe, I'm sorry. I'm sorry.
Nimekuvumilia na kupambania.
I'm sorry. I'm sorry. Haikuwa hivyo, haikuwa iende hivyo babe.
Yaani ilikuwa iende aje? Yaani kama tuende my sister, tunakaa nyumba moja.
Tuko kwa barabara, people are seeing us. Tuende kwa nyumba. Let's go and talk.
Oh, sasa ndio unaona aibu. Ukikula my sister huko unaona aibu.
Babe, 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 babe. Let's tuende kwa nyumba tuongee, please.
Tuongee ni mimi sina chenye naweza ongea na wewe.
Twende tuongee kwa nyumba. Twende tuongee kwa nyumba, hii story ishe kwa nyumba tu.
Okay.
Babe, Please.
Mm-mm, mm-mm. Don't touch me.
Nakuomba tuende tu kwa nyumba.
Don't touch me.
This guy, huyu jamaa hata hajakuwa na nini, achana na huyu.
This guy nini si alisoma kwa Oh, hizo message ni za uongo. Hizo message ni za uongo.
Babes, twende nikuonyeshe. Twende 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 twende.
Hizo message ni don't touch me.
Let me go and babe. I'm sorry. Twende tuongele kwa nyumba babe. Hii vitu itaisha tu.
I can't.
Eh, eh, eh.
Mi siwezi. Mi siwezi. Hii safari imeisha. Mimi sitaki. In fact, mimi sitaki.
Sasa bro umeleta hizi ni issues gani umeleta bro?
Yaani hapana, mimi hata tuachanie tu hapa hapa.
Ah,
Tuachanie tu hapa hapa. Bro, thanks.
hii bro ni issue gani umeleta? Ah.
So mwanaume pia anataka kulia na yeye ndio amekula.
Siendi na wewe mahali please. Siendi na wewe mahali. Enda tu fuate Emma tu.
Eh, tuongele kwa nyumba babe.
Oh, beg bro, beg bro. Nguu ya tatu ilikumislead. Tie tu hiyo.